Unaweza kuwa pia uko ndani ya nchi yako lakini uko na passport, unaweza kufanya maombi kupitia IRCC Canada, Migration Canada, ama kwa Kifaransa IRCC Migration Canada. Utapata nafasi ya kujaza na kufungua akaunti yako, kuweza kujaza fomu yako ya mwanzo ya maombi ya kuomba either visa, visiting visa, ama unaomba inaitwaje, student visa, ama unaomba ya watu wangu wa nguvu wa Leza TV, kama kawaida, kama dawa, niko maeneo fulani hapa nimetulia. Hii ni park ambayo imefreeze, yani kuna baridi kubwa sana hapa kwenye hii park, lakini nikasema nisikae nyumbani leo. Hakuna baridi sana leo, tuko na degree chache peke yake za baridi. Sijui kama ya kutaonekana vizuri mahali ambapo nilipo. Nikasema nifanye video ambayo nitatembea na ndani ya hiyo video, lakini niwe ninajaribu kujibu maswali ya wale ambao wameniuliza kuhusu ile mpango ya IRCC. Ya kwa wale ambao wanataka kufanya application zao za kuja Canada kutafuta bahati, maana ni jambo la bahati pamoja na nasibu. Yaani bahati na nasibu, wakikusikiza vizuri unaweza kujipata na wewe unakuja maeneo ya huko, au sio bwana? Kwa hivyo ndio vile mambo yako mazuri sana, yanapendeza sana. Wiwi. Bendera tatu hizi hapa. Kuna bendera ya Canada mwanzo, katikati ya Quebec, hii ya pili ya mwisho hapa ni ya vile ya Trois Rivières. Wiwi, acha tupige malap tena kidogo, tuangalie upande mwingine wa town hii ya Quebec. Ya iko ndani ya province ya Quebec, lakini town inaitwa Trois Rivières. Nipite pite zangu mimi nikiwa natoka toka zangu makazini manini. Hii inakaa ni library hii hapa. Unaona mahali wanachora nani zinaitwa aje, kunguru ama kibombobombo, sijui zinamaanishaga nini, lakini watu wanasemanga eti hizi zinakuanga alama za watu wasomi. Unaona iko nafungua kitabu, kunguru ziko nasoma vitabu, cheza na wazungu we, unaona? Sawa sawa, ile ni mambo yao, wanajua maana yake. Hizi zinakaa ni ofisi za serikali. Hii inaitwa Hotel de quoi? Tuone. Hotel de Ville. Hii hapa Hotel de Ville. Hotel de Ville. Ndio hii mjengo wote hapa. Ni mjengo mkubwa sana hata kwa nje, lakini mimi napita chini yake hapa nikiwa naenda upande wa huko. Nitoboe toboe hapa sasa katika choche, Wakenya wanaziita ni choche. Katika vichochoro, naona vichochoro hivi vitanipitisha, vitanitolea mahali gani? Hapa niko karibu na Amerika, siko mbali na United States of America. Maana niko Amerika pia, si niko North America. Naona mabendera pale juu. Naona bendera ya France, naona ya Canada. Hii nyingine ya katikati sijui ni nchi gani. Kuna ya Quebec pale, kuna ya Amerika. Unaona mabendera bendera mingi pale. Hii moja hapa nyingine sijui ni ya nchi gani, lakini nimeona France. Ya hapa hii inakaa sijui nao ni hoteli ama ni ofisi, lakini itajijua. Kuna pita upande wa nyuma nyuma kidogo, nikishuka shuka zangu ma stairs, nikiwa na poromoka poromoka katika town hii hapa ya Trois Rivières, au sio bwana? Pita katika vichochoro vichochoro, tuchomokee chomokee masehemu sehemu fulani hivi, tuone mambo yako vipi. Nimejiona hapa kwa kioo, sijui kama leo sijavaa hii kioo haioni vizuri, acha tujaribu kuona kwa hii. Leo sijavaa vitu vizito sana. Sijioni vizuri. Chana kutokujiona. Leo sijavaa vitu vizito sana, japokuwa tu mikono tunasikia baridi juu sijavaa gloves. Niko nabadilisha mkono mmoja nabaki kwa mfuko, ingine nashikilia simu. Yenyewe na simu ikitaka kufreeze nabadilisha tena. Hivyo hivyo.
Pole pole na mai ile. Nikitumia ujanja. Unaona? Niko hapana niwaonyeshe huku sana watu wangu wa nguvu. Muelewelewe hizi mitaa za huku ndio na mwemwe. Siku moja mjipange mseme, eh bwana, sisi tunataka kwenda Canada. Ikutie motisha, ikupatie morale, ikufanye yani unakuwa na bidii ya kutaka kutafuta na we njia. Na hizi njia ziko. Hizi njia ziko, nakwambia amini. Kikubwa wewe ni kuhakikisha tu usiwe mtu wa kukata tamaa. Hakuna kitu kibaya mu maisha mimi binafsi nakichukia na roho yangu yote kama kukata tamaa. Maana mimi ningekata tamaa leo singekuwa nakufanyia video hizi nikiwa Canada. Ukweli wa Mungu nakwambia. Yaani najivunia sana bidii yangu, najivunia kutokukata tamaa kwangu. Maana mimi watu wa karibu na mimi wananijua. Mimi nikipambania kitu, hata nikatishwe tamaa namna gani, sijawahi kubali kukata tamaa. Sijawahi kubali hata siku moja ku give up. Yaani give up mimi kwangu ni mwiko. Ni jambo ambalo sitawahi kulifanya kwa maisha yangu. Ni kitu ambacho nitakizingatia siku zote za maisha yangu ya kuwa sitakuja kukata tamaa. Maana unapokata tu tamaa hivi, basi shetani anapata nafasi. Hii hapa ni nyumba inajengwa, huu ni mjengo. Unaona kisa wanajengaga huko nyumba. Hizi nyumba zote hizi itakuja kuwa mjengo mkubwa hapa. Hakuna mahali washatumia simiti, ni chuma pekee zinasukwa sukwa hapo, zitakuja kutengeneza nyumba nzuri hivyo. Unaona? Kama hii hapa. Unaweza pata hii pia ilianza tu kama hii. Afu watakuja kufanya fanya maujanja ujanja wao, inakuja kuwa nyumba nzuri. Na hizi nyumba zote hizi huku ambazo zinajengwa zinahitaji wafanyakazi. Huku kazi zinahitajika sana. Kuvuna apple hizo ni za mashamba. Kuna mtu niliona ameniambia yeye amefanya kazi, yeye ni mlimaji, je, na pia ni fundi nyumba. Kupitia comment section naona mtu anaandikia hivyo, nikamwambia hata nikwambie saa hii ndugu yangu, chochote ambacho unakifanya unaweza kupata kazi huko. Uwe fundi nyumba, fundi bomba ambao anaitwa plumber, fundi umeme ambaye ni electrician, unaona, masonry ambao ni wao ni fundi ujenzi wa nyumba, hawa wanapata kazi. Kazi ziko huku nyingi tena za kutupa, yani huku kazi ndio inakutafuta wewe, unachagua ufanye nini. Ukitaka kufika huku uanze kazi mara moja inawezekana. Ukitaka kufika huku usome kwanza kidogo, uongeze ujuzi, upate karatasi ya huku ya kazi, ndio usifanye kazi za kuteseka teseka, pia inawezekana. Unaona, hii hapa ndio bus station, ama ukitaka terminus. Namba za mabasi ziko pale, basi zinapandwa kwa namba. Hii hapa namba 13, kuna namba 11, namba 4, namba 5. Hizi ni basi za kwenda kwa matauni tofauti tofauti. Hapa ni ka mini bus station, yaani kwa wale ambao hawajakuwa na magari ya kwenda kazini kama sisi, unakuja hapa unapanda basi namba ya kwenda kwenyu, unaenda. Wale wote pale wanasubiri gari za kwenda manyumbani kwao waweze kwenda, unaona. Kwa hivyo ndio vile, sio tu lazima ukuwe na gari ndio ukuje huku. Kuna mtu mwingine amesema kama sijasoma, masomo haijalishi, watu wengi wako huko hawajasoma. Kuna kazi ambazo kama kwa mfano kukata kuku, wako hiyo kwa factory ya nyama za kuku, unahitaji kusomea. Ama kwa mfano wako hiyo kwa factory ya mayai, kwa farm, kwa shamba ya mayai, inahitaji usomee kupanga mayai kwa tray? Hapana. Alafu kitu kikubwa unapata huku mashini inafanya sehemu kubwa, wewe unafanya sehemu ndogo. Unaona? Unachokifanya wewe ni kidogo, mashini inakufanyia sehemu nyingine iliyobaki. Kama nilivyosema, hii ni bus station. Haya ni mabasi ambayo watu wanapanda wakiwa wanataka kwenda nyumbani. Hizi hapa, zile pale ndio hizo mabasi. Nadhani umeziona. Na watu wale pale wamepanga laini, wanasubiri labda basi ya kwao ifike, namba yao ifike, waende. Utaratibu kimya kimya, hakuna traffic jam. Na saa hii ni masaa ya jioni jioni, hakuna kelele, hakuna beba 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 nyingi. Oh, sijui wapi ka Oh, sijui umo koma wapi, Kayole Junction sijui nini, Uthiru si Hizo fujo kwa wazungu hakuna bwana. Hawa ni watu ambao wanajielewa, wao wametulia na nchi yao iko tu sawa, hawana mambo mengi. Unaona? So kenye nilikuwa nasema ni kwamba kazi zingine huku sio lazima wewe ukuwa umezisomea. Nyingi sana si za kusomea. Actually zenye zinapatikana kwa wingi sana ni zile ambazo mtu hajasomea. Juu ya kusomea itakuchukua muda mwingi sana kutaka kufanya assessment, waangalie, wafanye evaluation ya vyeti vyako vya masomo, kweli ulisoma, ulipata marks ngapi na vitu kama hivyo. Na watakuomba tena usome huko kwao ndio uongeze masomo. Lakini huku unaingia kama mwanajeshi ambaye anaingia vitani. Yaani unafika tu leo pap, kesho uko kazini. Wanafanya tu mipango mipango midogo midogo ambayo inahitajika ya integration ya serikali, maofisi ofisi kidogo. Alafu uzuri ni kwamba unafikaga huku bwana, hawa wazungu tu wanakushughulikia. Wanajua huyu mtu hana kazi. Kuna mpango wa serikali ambao unaitwa social aid ama aide sociale. Wanakusaidia kulipa nyumba, wanakutafutia, wao ndio wanakutafutia nyumba. Kama utakuja na hiyo ERCC. Ukikuja na njia zako zingine za ma visit visa zenyewe hazieleweki, kama visit visa hawezi kutafutia, lakini ukikuja kama permanent resident ama unakuja kama umefika huku unasema wewe unaweza kuja na ile inaitwa visit visa. Ukishafika huku unabadilisha, unakuwa demandeur d'asile. Kwa wale ambao walikuwa wanauliza, kwa sisi ambao hatuna passport tutafanya aje? Sasa ndugu yangu, wewe hauna passport, wewe sio mkimbizi, afu unaniuliza utafanya aje? Si utafute passport kwanza. Na nilisema vizuri sana, kwa wale ambao wanataka kusafiri, kitu cha kwanza ambacho mtu anatakiwa kuwa nacho, kijana mwanaume, ni passport. Wenzetu wa West Africa, wa Nigeria, wananisema wanafanyaga mchango, wanachangiaga mtu pesa, wanakuchangia upate passport. Unaona, wanafanya kabisa mchango harambee, tunatafutia ndugu fulani passport. Na sisi wa East Africa na Central Africa, watu wa Congo, wa Burundi, watu wa Rwanda, watu wa Tanzania, watu wa Kenya, watu wa Uganda, na sisi tuanze kufanya hiyo system, tuanze kutafuta passport. Yani kijana ukifika miaka 18 uko na kitambulisho chako cha uraia ama wa nchi yako, kitu cha kufata. Kama uko na ID wewe ni Mkenya sawa. Kama uko na nini na NIDA wewe ni Mtanzania ama Mkongo, uko na carte d'electeur. Next, tafuta passport. Tafuta passport, itakusaidia sana katika maisha yako, maana passport ndio funguo ya maisha ya kijana. Unaweza kupata michongo kama hii, lakini kama hauna passport ikawa ngumu kwako, ikawa ngumu kuendelea, ukawa unashindwa kabisa kufanya vitu ambavyo vinaweza kufanya uendelee katika maisha yako. Passport kitu cha muhimu. Mtu ananiambia hana passport na hakujiandikishaga kama mkimbizi, lakini anaishi Kenya. Sasa mimi nitafanya aje? Yeye ananiuliza yeye atafanya aje? Maana yuko Kenya hana passport, alikujaga na kale ka temporal passport kaka expire, haku renew. Unaona? Akakuja, hii ni ofisi gani inaitwa Trois Rivières, ni kubwa sana hii. Delta Hotels. Kuna hoteli pia hapa inaitwa Delta Hotels, ni kama hii hapa, kubwa sana. Unaona? Mtu amekuja huku, ameenda Kenya na temporal passport ika expire, akatupa mnyumba, hakujiandikisha kama mkimbizi Kenya, anaishi bila kitambulisho. Kisha ananiuliza vizuri sana, sasa na mimi nitafanya aje ili kuja Canada? Ndugu yangu, maswali mengine kweli si unaona kama ni ya kutafutana tu vita. Mtu kama huyo kweli, mimi hata we mwenyewe unaweza kumjibu aje mtu akikuuliza swali kama hii? Nishasema mwanzo, kama hauna passport, hakikisha basi wewe ulikimbiaga nchi yako, uko katika nchi ya ugenini, lakini pia uko registered refugee, yaani wewe ni mkimbizi ambaye amerejistiwa na serikali ya nchi ambayo uko ndani.
Na Umoja wa Mataifa, UNHCR inayosimamia wakimbizi. Unaona hii helikopta inataka kutua, sijui inatua wapi, sijui inaenda kutua wapi hiyo helikopta. Ni vitu ambavyo unatakiwa kuviangalia kwa makini. Uwe kwanza na kitambulisho chako cha uraia na passport, ama kama huna uwe na hiyo refugee status. Kuanzia pale unaweza kutafuta nafasi kupitia IRCC na wewe ukapata nafasi ya kipekee ya kupata nafasi ya kuja kuishi katika nchi hii ya Canada ama nchi yoyote ile duniani. Maana bila kitambulisho cha kusafiria ambayo inaitwa cheti cha usafiri ama passport, ama passport, huwezi pata nafasi ya kusafiri. Kwa hivyo ndio vile ndugu zangu, mimi nawapenda sana. Nitakuwa nawashauria tu kwamba vipo vitu vya kusafiria na vile ambavyo vinaweza kukusaidia katika maisha. Ni vitambulisho viwili muhimu. Aidha una passport, kama huna passport wewe ni registered refugee na ume labda kimbilia katika nchi yako. Unaweza katika nchi tofauti umeikimbia nchi yako na I mean. Kwa hivyo itakuwa rahisi sana. Unaweza kuwa pia uko ndani ya nchi yako lakini uko na passport, unaweza kufanya maombi kupitia IRCC Canada, Migration Canada, ama kwa Kifaransa IRCC Migration Canada. Utapata nafasi ya kujaza na kufungua akaunti yako, kuweza kujaza fomu yako ya mwanzo ya maombi ya kuomba either visa, visiting visa, ama unaomba inaitwaje, student visa, ama unaomba working visa, yaani unatafuta work permit ya kuja kufanya kazi huku, ama unaweza pia kuomba ukimbizi ambayo inaitwa asylum seeker, ama ya kwa Kifaransa inaitwa demandeur d'asile. Itakusaidia sana katika maisha yako kuweza kufanikisha vitu vingine vya muhimu sana vitakavyo kusaidia. So kwa kifupi ni hivyo. Mimi baridi inanipiga sana, mikono inakuwa mizito zaidi. Naomba niachie hapa kwa sasa. Kama uko na swali usisite kuniandikia kupitia comment section. Unaona, oh, ile helikopta ilikuja ikatua pale, ilitua juu ya meli. Kuna meli pale ambayo hiyo helikopta ilikuja ikatua juu yake. Unaona, acha nijaribu kupasogea nione. Mimi napenda kufuatilia. Acha nisogee niangalie ile helikopta inafanya nini juu ya meli, au sio bwana? Vitu vingine muhimu sana lazima uone hii. Kule kwetu sijaiona helikopta ikitua juu ya meli hivi. Sasa wakati napata nafasi ya kuona, si nisogee nione, na hakuna mtu atanidai. Kuona ni bure. Acha nisogee nione kwa nini helikopta inatua juu ya meli, zinaenda wapi? Ehe. Na wewe siku utakuja huku utakuwa ushaelewa, oh, kumbe kule helikopta zinatuaga kwenye meli. Meli imeandikwa Canada. Hapa hivi. Hapa kumeandikwa Canada. Ni meli kubwa. Alafu huku mbele helikopta imetua hapo. Na helikopta niliona tu kule ikipiga kelele, kumbe ilikuja kutua huku kwenye hii meli hapa. Oh, lakini kuna fence, sitaweza kusogea pale karibu, lakini nitaonea tu hapa mahali ambapo nitajaribu kusimamia nione. Nasikia mikono inawasha, yani mikono ishaganda na baridi ya ajabu. Sina tena damu kwenye mikono, najikaza tu. Anyway, siwezi elewa nini inaendelea pale. Helikopta ndio hiyo imetua juu ya meli na kuna watu, so Nothing, siwezi elewa kitu. Kwa hivyo niache kutesa mikono yangu bure. Tutaongea siku nyingine. Thank you so much. Peace and love. Subscribe, comment chochote ambacho ungetaka kucomment kupitia comment section. Kazi ni nyingi sana za kufanya Canada. Usisite kutoa maombi yako. Mungu atakusaidia na itafanyikiwa. Amen.